Naomba nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mnakumbuka, tarehe 30 ya mwezi wa 9 katika mji wa serikali kule Dodoma, makao makuu, Mheshimiwa Rais aligawa magari kwenye halmashauri zote nchi nzima na pikipiki. Sasa kwa wilaya yetu ya Lushoto, halmashauri ya Lushoto, tumepata gari mpya Hilux kwa ajili ya idara yetu ya elimu sekondari na pikipiki 4 kwa ajili ya vituo vyetu vya afya. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwamba ametuongezea halmashauri vitendea kazi hasa sekta ya afya na elimu ambayo ni vipaumbele vyake, na sisi tunasema vifaa hivi tutavitunza kwa hali na mali. Kupewa vifaa ni kitu kingine, lakini kuvitunza viweze kudumu na viweze kuendelea kutumika kwa malengo yaliyokusudiwa ni jambo la pili. Kwa hiyo ninawasa viongozi wa halmashauri, mkurugenzi asimamie shughuli hii na vifaa hivi viweze kutunzwa. Wale madereva watakaokabidhiwa hii gari ni mpya, tunategemea itakaa muda mrefu. Pikipiki ni mpya, kwa hiyo tunategemea vitatunzwa vizuri ili watu waweze kuona manufaa ya vifaa hivi. Kwa hiyo unaweza kuletewa vifaa ukatumia vibaya. Kwa hiyo tunategemea itumike kwa matumizi yale yaliyokusudiwa vituo vya afya na itumike kwa matumizi ya elimu sekondari au kwa elimu kwa ujumla. Kwa hiyo kwa nafasi hii niseme tunamshukuru Mheshimiwa Rais, na gari hii imekuja kipindi kizuri kwa sababu pamoja na kugawiwa vifaa vya magari, vile vile tumeshapokea sasa hivi Lushoto tumepokea madarasa, fedha za madarasa 29 na Bumbuli madarasa 10. Kwa hiyo jumla tuna madarasa 39. Kwa hiyo kuletewa gari kama hizi inatusaidia utendaji wa kazi. Tumepewa siku 75 na tumeongezewa na vifaa, kwa hiyo hatuna tena excuse au hatuna kisingizio cha kusema tumeshindwa kufuatilia. Kwa hiyo imekuja wakati mwafaka. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais na nimhakikishie kwamba madarasa yataisha kwa wakati. Tumepewa milioni 580 kwa halmashauri ya Lushoto na shilingi milioni 200 kwa Bumbuli. Kwa hiyo jumla tuna milioni 680 kwa ajili ya madarasa 29. Tumepewa na vifaa. Mungu atupe nini? Kwa sisi ubaki hapa ni kuchapa kazi.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya na serikali yake ya awamu ya sita kuhakikisha anawafikia wananchi na kuwapatia huduma zile zilizo muhimu kwa ustawi wa taifa letu. Tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2022 ameweza kutupatia vitendea kazi ambavyo vitarahisisha sana na kufanikisha utoaji wa huduma mbalimbali kwa wananchi, ikiwa ni pamoja na gari ambayo itatumika kwa ajili ya swala la elimu na ni elimu sekondari katika masuala ya ufuatiliaji na usimamizi ili kuhakikisha malengo kusudiwa ya taifa letu kwa ajili ya kuwapatia elimu wanafunzi yanatimia kwa wakati, lakini na ufuatiliaji na usimamizi wa miradi. Lakini pia tumepatiwa pikipiki 4 kwa ajili ya idara ya afya, na pikipiki hizi zinaenda katika vituo vya afya ili kurahisisha utekelezaji wa huduma na majukumu mbalimbali kule ya ufuatiliaji, ikiwemo masuala ya kuhamasisha chanjo ya Uviko 19, lakini na chanjo zingine na masuala mengine ambayo yataweza kujitokeza katika maeneo yetu ya vituo vya afya huko katika vituo vyetu vya afya, ambapo pikipiki hizi 4 tutazipeleka Kangagai, kituo cha afya cha Kangagai, Mnazi, Mlalo na Mlola, ili kuweza kuhamasisha na kuchochea zile huduma za maendeleo mahali pale na kuwarahisishia watumishi yani katika utekelezaji wa majukumu yao. Kwa hiyo tunamshukuru sana, Mungu aendelee kumbariki. Nami kama msimamizi mkuu katika halmashauri hii ambaye ni mtendaji, nitavisimamia vifaa hivi ili vitumike kwa malengo yaliyokusudiwa na viweze kutunzwa ili viweze kudumu na vizazi vikaendelee kufaidika katika huduma hii.
Kipekee niungane na viongozi wangu Mheshimiwa DC Kalisti Lazaro, lakini pia mama Ikupa Harrison Mwasioge, mkurugenzi wa halmashauri yetu, kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo ametupatia vifaa hivi vya kufanyia kazi. Kwa idara ya sekondari tumepata gari la kufanyia kazi kama mlivyoona, Toyota double cabin Hilux ni gari zuri ambalo tutalitumia kufanya ufuatiliaji kwenye shule zetu za sekondari. Kwenye halmashauri yetu tunazo shule 62, Kati ya hizo 54 ni za serikali na 8 ni zisizo za serikali. Kazi kubwa ya idara ni kufanya ufuatiliaji wa utekelezaji wa mtaala katika taasisi hizo. Kwa hiyo kupitia chombo hiki tuna imani kwamba tutakuwa katika nafasi nzuri ya kuzifikia shule zetu na kuendelea kuwasisitizia wakuu wa shule, lakini watumishi wenzetu walimu kufanya kazi yao ya kuwalea vijana wetu ili waweze kufikia malengo yao wakiwa shuleni. Kwa hiyo tunaendelea kuongeza serikali yetu kwa kutupatia chombo hiki, na tunaahidi tutakitumia chombo hiki vizuri ili tuweze kufikia malengo yetu, ikiwa ni pamoja na kuinua elimu katika halmashauri yetu ya Lushoto.
Wito ambao mimi nautoa ni kwamba kwa wale ambao watakabidhiwa vifaa hivi wajue kwamba vifaa hivi ni vifaa ambavyo vinahitajika kutumika kwa matumizi yale tu ya kazi, sio jambo lingine, not otherwise. Kwa hiyo natoa wito kwa wote ambao watakabidhiwa magari haya, watakabidhiwa pikipiki hizi, wazitunze na wazitumie kwa lengo ambalo limeletwa.